Mataifa ya nje ya mbali zaidi, wote watashiriki kwenye tamasha hili la kumshukuru Mungu litakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 10 katika uwanja wa Uhuru. Leo nataka niwatambulishe waimbaji baadhi ambao wamethibitisha kushiriki kwenye tamasha hili bila shida yoyote. Waimbaji hao ni Boniface Mwaitege, huyu mwimbaji kutoka hapa kwetu Tanzania, amethibitisha rasmi kwamba yeye atashiriki na atakuwepo kwenye tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 31 mwezi wa 10. Na mwimbaji mwingine ambaye amethibitisha kushiriki ni Christopher Mwahangila. Christopher Mwahangila naye pia amethibitisha kushiriki katika tamasha hili. Si hao tu, tunaye mwimbaji mwingine ambaye anaitwa Upendo Nkone. Wengi mnamfahamu huyu mama. Amesema siku hiyo atafanya mambo yake, wengi hawajamuona muda mrefu. Wote hao nataka niwaambie sasa hivi waimbaji wote wameanza kuingia kambini kwa ajili ya kuanza kuchukua mazoezi kwa ajili ya siku husika. Nataka niwaambie Watanzania, wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, ikiwepo ya Morogoro, mkoa wa Pwani na majirani zetu Bagamoyo hapa, mje kwa wingi, mje kushuhudia tamasha ambalo naweza nikasema kwamba tamasha hili ni la kihistoria, kwa sababu hatujafanya muda mrefu, miaka 6 hatukufanya. Tumejipanga vya kutosha kuhakikisha kwamba tamasha hili ni tamasha ambalo kila atakayekuja hakika atajutia ujio wake. Mjiandae tarehe 31 mwezi wa 10 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Kama ambavyo tunaendelea kuhamasisha na kusisitiza zaidi kwamba tamasha hili limekuja kwa nguvu sana na ni tamasha la tofauti sana, tamasha ambalo tumeliandaa kwa muda mrefu na sasa tumeanza kufanya matangazo, na nikuhakikishie tu kwamba ni tamasha kubwa kama ambavyo mkurugenzi wangu amesema hapa, tayari ameshatambulisha waimbaji baadhi wachache watatu tutakuwa nao, lakini pia tunaendelea kufanya hizo interview mbalimbali, lakini kuna kitu anachokifanya mkurugenzi kwenye hizi interview. Kuna hao wasanii ambao ni kizazi kipya ambao tunaendelea kuwapigia kura, ambao watu watawapendekeza kwamba kina nani wawepo, kwa sababu tamasha inakuwa na waimbaji wengi sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua wote kabisa, lakini kwa sababu ya upendo wa mkurugenzi ametoa hiyo nafasi ya wasikilizaji kupiga kura msanii gani ambaye wanamuona kwamba ataweza kuungana na wale waimbaji wengine ambao tayari mkurugenzi ameshawaweka kwenye ratiba ya tamasha hili ambalo litafanyika tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa hiyo waendelee kutega sikio wasikilizaji wote wa radio zote na watazamaji wote wa TV, online television na pamoja na TV zingine za kawaida. Waendelee kufuatilia vitu ambavyo tunaendelea kuwafahamisha kulingana na kwamba tamasha hili ni la tofauti, kama ambavyo tulisema wakati mwingine kwamba hili tamasha litakuwa la tofauti kuliko matamasha yote ya Msamo Promotion ambayo yashawahi kufanyika. Kwa hiyo ni tamasha la shukurani na litakuwa na wageni wengi sana mashuhuri na tutakuwa na wasanii wengi sana kama ambavyo amesema mkurugenzi. Kwa hiyo niwaambie tu kwa ufupi kwamba wakae tayari kwamba hili tamasha litakuwa ni tamasha kubwa na ni zuri sana, watu watabarikiwa sana. Mungu awabariki, asanteni sana.